Unakumbuka ambao umewapa upadrisho na hata kuwapa uaskofu?
Mapadi ni wengi. Nilianza kutoa sakramenti ya upadi nilipokuwa askofu wa Nachinwea. Nilianza na padi mmoja ambaye na yeye bahati mbaya alishafariki. Alafu baadaye wakaja wengine wengi, idadi siwezi kukumbuka. Askofu hata kabla ya kuwa kardinali walikuwepo wale niliowapatia daraja ya askofu nikiwa askofu mkuu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Alikuwepo Askofu Anthony Banzi wa Tanga. Yeye alikuwa mmoja kati ya wale wa mwanzo niliowapatia daraja ya askofu,
Ambaye kwa sasa ni marehemu pia.
ni marehemu.
Ndio.
Alikuwepo, alifuatwa na, kama nakumbuka vizuri, na Askofu Agapit Ndorobo wa Mahenge.
Jimbo la Mahenge.
Yeye yuko hai, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Alafu baadaye alikuja Askofu Augustine Shayo wa Zanzibar.
Ndio.
Na yeye asante kwa Mungu bado yuko hai, anaendelea. Na baada ya hapo wamekuja wengi wengi, hata siwezi kuhesabu, labda ingekuwa nimeketi mahali nikaandaa notes ningeweza.
Wengi. Askofu wa jimbo la Mpanda, Baba
Askofu wa jimbo la Mpanda
Askofu Eusebius Nzigilwa.
ndiyo,
Wa Ifakara pia.
na askofu mkuu wetu hapa nani
Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
kule nani Mbulu alianzia kama askofu wa Mbulu.
Mbulu.
Alafu nani askofu mkuu tuseme kati ya maaskofu wakuu sasa kuna yule wa Songea
Ndio.
pia nimempa nani uaskofu kama akiwa askofu wa Geita.
Uaskofu.
Alafu askofu mkuu wa Mbeya
Ndio, Gervas Nyaisonga.
Nyaisonga alipokuwa askofu wa Dodoma.
Ndio.
Alafu askofu mkuu Kinyaia,
Ndio. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma.
ewa askofu mkuu wa Dodoma kwa sasa.
Ndio.
Lakini wakati ule alipata alikuwa askofu wa Mbulu, alianzia nani kule Mbulu.
Ndio.
Alafu askofu mkuu wa Mwanza pia nani anaitwa nani? Kwande, ndiyo yeye pia.
Mkwande.
Alafu
Na Askofu Bernard Mfumbusa wa jimbo la Kondoa.
wote hao ndio ni wengi, siwezi ku ndio hata wanani wa Bukoba wote wawili Bukoba, Askofu Desde Roma na nani askofu wake msaidizi yeye alipatia akiwa Dar es Salaam, na sijui mtahesabu wenyewe mtajua.
Wote. Ni wengi. Wote. Desiderius Roma, Method Kilaini. Ndio. Hapa hapa Dar es Salaam. Ni wengi kwa kweli. Hongera baba kwa kazi hiyo nzuri ambayo umeifanya.
Kazi ya Mungu.
Ni kweli. Na wewe labda kuhudhuria uteuzi wa Papa.
Ndiyo, kama kardinali nimekuwepo kwenye tunaita na ni conclave, yani kikao cha makardinali kumchagua Baba Mtakatifu. Nimekuwepo kwenye kikao kilichomchagua Baba Mtakatifu mstaafu Benedict wa 16, alafu na pia Baba Mtakatifu wa sasa nimekuwa kwenye kikao hicho Francisco.
Francis.
Kwa hiyo mpaka sasa nimekuwa katika vikao vyao wawili.
Ni wawili tu.